Naam, ahlan wasaran wa marhaban kwa kweli mtazamaji wa 69 Sports kokote pale ulipo. Ni matumaini yangu uko poa kweli kweli. Karibu na wakati huu unakuwa nami Mwana Shalukani, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye nahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Wakati mashabiki wa Simba na Yanga wakiendelea kutembea kifua mbele baada ya timu zao kufanya vizuri na kuondoka na alama zote tatu muhimu katika michezo yao muhimu ya kutafuta tiketi ya kutinga katika hatua ya robo fainali. Kumbukwe bado tupo katika dirisha dogo la usajili, tetesi zimekuwa ni nyingi na wachezaji waliokuwa wazuri wamekuwa wakihusishwa na virabu hivi vya Tanzania ambavyo vimekuwa ni majiant ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, jina ambalo kwa hivi sasa linaimbwa na kuzungumzwa kwa ukubwa maeneo tofauti tofauti, lakini pia ukipita katika vijue ama zile kurasa mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii utakuta na jina la Kipre Thiago Emmanuel Junior Zunon. Ni namba 10 kabisa, mchezaji mzuri kabisa kutokea pale katika timu ya USM Alger, anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana mpaka hivi sasa mchezaji huyo kutokea pale USM Alger, mazungumzo tayari yameshaanza kuzungumzwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Fadlu Davids anahitaji huduma ya bwana mdogo huyu ambaye mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 25. Ni kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kufanya vizuri. Amejiunga na USM Alger mwaka jana na mkataba wake mpaka hivi sasa unaelekea, amebakiza miezi 6 ile ndani ya kikosi hicho cha USM Alger, na wekundu wa Msimbazi Simba wamevutiwa na huduma ya bwana mdogo huyu. Hivyo basi Simba wanahitaji kuongeza nguvu ndani ya kikosi chao ili mradi kuweza kutimiza malengo. Kipre ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anajituma na anafanya vizuri katika kombe la klabu bingwa barani Afrika pamoja na timu yake ya USM Alger. Wekundu wa Msimbazi Simba wameona jicho lao limetua kwa Kipre. Mwalimu Fadlu Davids anahitaji huduma ya bwana mdogo kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi chake ili mradi waweze kufikia malengo. Malengo ya Simba ni kuchukua kombe la shirikisho, lakini pia wakifika hata nusu fainali kwa wao itakuwa sio mbaya, kwa sababu katika robo fainali kwa wao sio stori tena. Simba wamezoea kufanya hivyo takriban miaka 5 ya hivi karibuni katika klabu bingwa barani Afrika, lakini pia katika kombe la shirikisho Simba wameonekana kuandika records za kufika katika hatua ya robo finali, kitu ambacho kiu yao kubwa ni kuona mnyama ananyanyua makwapa juu kuleta kombe la shirikisho barani Afrika hapa nyumbani. Na endapo wasipofika basi hata katika hatua ile ya nusu finali wanatamani kuiona timu yao ikifika huko. Viongozi wa Simba hivi sasa wanaenda na kauli mbiu ya kwamba wanaendelea kutengeneza kikosi chao, wanaendelea kukiboresha kikosi chao, wanahitaji Simba iweze kuwa timu tishio ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Huduma ya Kipre ambaye anacheza nafasi zote, yani anatumia miguu yote, anatumia mguu wa kushoto, anatumia mguu wa kulia, ukimpanga kushoto, ukimpanga kulia, huduma zote zile yeye basi anakupatia. Ana uwezo wa kufunga mabao, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, ana kasi na spidi ya hali ya juu. Ukitaka zile vyenga vya mauzi, mchezaji ambaye ana skills kubwa, mchezaji ambaye ana ujuzi, ana kila kitu ambacho cha kuitwa mchezaji wa kisasa. Hivyo basi ile kamati ya usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba tayari imeshaanza kufungua mazungumzo. Ni tetesi ambazo inasemekana tayari wameshaanza kuzungumza ili mradi kuona watapataje huduma ya bwana mdogo huyo. Ifahamike kwamba project ya Simba hivi sasa wachezaji wao wote ni kuanzia umri wa miaka 20, 24, 23, 25, 26 hadi 27. Bwana mdogo huyu ana umri mdogo, ana umri wa miaka 25, amezaliwa mwaka 1999. Ukiangalia ni bwana mdogo, ni kinda ambaye ana uwezo, ana mpira ambao Upo katika miguu yake. Hivyo basi mwalimu Fadlu Davids akija kuongeza nguvu pale katikati na Jean Charles Ahoua pamoja na Awesu Awesu, basi Simba inaweza kufikia malengo. Mpaka sasa Simba katika kombe la shirikisho wana alama zao 9. Katika mchezo wa jana walitoka kuvuna alama 3 muhimu mbele ya CS Sfaxien, ambapo Simba walionekana kufanya vizuri kabisa ndani ya dakika 90 na kuvuna alama zote 3 muhimu kupitia mchezaji wake Jean Charles Ahoua ambaye yeye aliweza kufunga bao pekee ambalo lilidumu ndani ya dakika zote 90, kitendo ambacho mpaka hivi sasa mashabiki wa Simba wamekuwa wakitembea kifua mbele na kuzungumza yale yote yaliyokuwa mema na kumpongeza mwalimu wao kocha Fadlu Davids kwa kazi nzuri ambayo ameweza kuifanya ndani ya dakika zote 90. Mnyama Simba atakuwa tena mawindoni kuzisaka alama 3 mbele ya FC Bravos ambayo siku ya jana yeye alijeruhiwa vibaya mno baada ya kuchezea kichapo kutoka kwa CS Constantine na kufanya CS Constantine kuwa juu ya msimamo wa kundi lao A akiwa na alama zake 9, huku mnyama Simba akiwa na alama zake 9, wakitofautiana mabao yale ya kufungwa na kufunga. Simba inaendelea kufanya vizuri na projekti yao ya kwamba ubaya ubwela, basi kitu ambacho imekuwa ni kauli mbiu yao ikiwa inawalipa katika kadri siku zinavyozidi kwenda katika kila mchezo ambao Simba wanaenda kucheza, wenyewe wanakuambia mechi yao itakuwa ni do or die, huku wenyewe wakisema ubaya ubwela, lazima waweze kuondoka na alama zote 3 muhimu, japokuwa wanafahamu mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa ama kutoa sare, lakini wao wanaamini kwa namna ambavyo kikosi chao kilivyo, basi ni muhimu zaidi kupata alama zote 3 muhimu. Basi kama sio alama zote 3 muhimu, basi hata sare kwa wao itakuwa inawatosha, kitendo ambacho siku ya jana mwalimu Fadlu Davids aliweza kuvuna alama zote 3 muhimu kutoka kwa Waarabu wa kule Tunisia. Mpaka hivi sasa mnyama anajiandaa sasa na safari ya kurudi nyumbani kuja kujiandaa na mchezo wake mwingine wa ugenini wa kutafuta alama 3 kule Angola. Bosi wa Simba Mohamed Dewji Mo anakwambia pesa ipo mfuko wa shati. Mwalimu Fadlu Davids, mchezaji yoyote atakayemhitaji ndani ya kikosi chake, basi yeye atakuwa ipo tayari kwenda kufanya usajili na kwenda kuzungumza ili mradi wana Msimbazi waendelee kufurahia lile pila biriani, pira zuri, pira ambalo wamekuwa wakitamba nalo kwamba Simba hii haina mbambamba, Simba haina makando makando, Simba ya ubaya ubwela. Yoyote yule atakayekuja mbele basi watahakikisha wanaendelea kukusanya alama zao muhimu na wanataka kurejesha ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao takriban misimu mitatu Young Africans wamekuwa wakinyanyua makwapa. Safari hii Simba wanakwambia wanautaka ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ubingwa wa kombe la shirikisho pia wanalihitaji. Watafikiaje malengo hayo? Ni kutokana na sajili ambazo watakazokuwa wanazifanya katika dirisha hili dogo la usajili, lakini pia na zile sajili ambazo zimefanyika ndani ya dirisha kubwa zinaonekana kufanya vizuri. Je, Kipre anaweza kuja kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Ni swala la muda, kwa sababu dirisha dogo la usajili bado liko wazi mpaka tarehe 15 ya mwezi huu Januari, ndipo dirisha linapofungwa. Mnyama tayari ameshafanya sajili moja ambayo mpaka hivi sasa kila mwana Msimbazi anaona kabisa kile ambacho anakifanya Elie Mpanzu. Kipre anaweza kutua ndani ya kikosi cha Simba, tusubiri na kuona. Mimi ni Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, lakini nyuma kamera amesimama Sultani Goma ambaye yeye anasababisha kila kitu kinakwenda sawa kabisa.